Poleni kwa kupoteza mchezo. Ulikuwa mchezo namna gani dhidi ya Fountain?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Nadhani mchezo ulikuwa mgumu kutokana na Fountain Gate ni timu nzuri, na hata sisi tuliingia uwanjani kwa kuheshimu Fountain Gate kwamba ni timu nzuri, lakini nadhani tumefanya makosa, wao wameyatumia.
Sawa, kama kapteni, mchezo wa kwanza mmepoteza, nini utakwenda kuongea na wachezaji wenzako kwenye dressing room kwa ajili ya kuhakikisha wana reboost ile energy yao?
Kwanza kabisa nadhani kabla sijaongea na wachezaji wenzangu, makocha wameona tulipokosea na naamini wataenda kurekebisha, wataenda kufanya yale ambayo tuliokosea, wataenda kuyasahihisha. Na pia kwa upande wa wachezaji wenzangu, na imani tumeona wapi tumekosea, yale maelekezo ya mwalimu atakapotupa tena tutaenda kuyarekebisha.
Yes.
Hongereni kwa kupata alama tatu katika mchezo. Historia imeendelea mmeiendeleza baada ya msimu uliopita mmepata alama tatu na leo mmepata alama tatu. Unauzungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa poa, naweza kusema mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo na ndio ilikuwa approach yetu kwamba tunafungua ligi, ni mechi ya kwanza, so tulihitaji kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Mechi ilikuwa lazima ingekuwa ngumu kwa sababu tukiangalia historia, hatujaja na historia, tumewaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo inawania katika zile timu ambazo zinawania ubingwa, kwa sababu na sisi tupo humo humo. So tulizungumza before game, wachezaji wakaelewa nini meaning ya hii game, so kila mtu akaweka kichwani mwake kwamba hii mechi ni muhimu na ilibidi tushinde. That's why ndo maana kila mchezaji alijituma. So kwamba sisi ni wazuri sana kuwazidi Yanga, lakini sisi wachezaji walikuwa na fighting spirit, ndo maana tumepata matokeo.
Sawa, mwanzo wa msimu ndo kuna reflect kile ambacho kitakwenda kuendelea msimu unapofika katikati mpaka kufika tamati. Tutegemee kuona performance ya Fountain ikiwa hivi hivi mpaka msimu utakapofikia tamati maybe.
Yeah, nafikiri ndo tumeanza hivyo mlivyotuona, na kila siku mtatuona tofauti na mtatuona tukiwa tuko juu, so chini, kwa sababu tunahitaji kuwa mabingwa, ndo tuta maintain hii hapa spirit ambayo iko mliona tumecheza na Yanga, muitegemee kwa kila mechi, so nyumbani so ugenini.
Sawa, kwa nafasi yako kama kiongozi wa wachezaji wenzako, ambacho mmekifanya leo, mlikuwa na ubora mkubwa wapi kuwazidi Young Africans na kuweza kuchukua alama tatu muhimu?
Nafikiri tuliuteka mchezo. Ya approach ya mwalimu ni kwamba sisi tucheze, tuwe sisi wa kwanza kwa kila matendo. Ndo maana kwenye kupress, kuwa na kukaa na mipira ya juu, mipira ya chini, tulitamani sisi tu win, ndo maana tumewazidi Yanga. Hatujawazidi vitu vingi, lakini ni tumetumia mapungufu yao, tumefuata maelekezo ya walimu, ndo maana tumewazidi Yanga.
Bwana, asante.